Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Juzi tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni siku ya furaha sana kwenye maisha ya Mbosso Khan Mshedede all the way kutoka WCB Wasafi pamoja na Lava Lava pia kutoka WCB Wasafi, kwa sababu historia au ndoto za maisha yao kwa asilimia kadhaa ziliweza kukamilika, na kama unavyofahamu kwamba miongoni mwa vijana wengi waga na ndoto ya kuweza kumiliki usafiri ili ziweze kuwarahisishia katika movement zao za hapa na pale mjini. Sasa unapokuwa umemiliki usafiri kidogo, kuna CV fulani ambayo inaongezeka pia kwenye maisha yako, na hii ilitokea juzi ambapo CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz alipoamua kushare kupitia Insta story yake zile gari mbili aina ya Harrier new model, na akasema kwamba ni zawadi maalum kwa ajili ya Lava Lava pamoja na Mbosso kwa sababu wanastahili kwenye kile ambacho wanakifanya kwenye tasnia yao ya muziki. Sasa Mbosso ameamua kutumia kurasa yake ya Instagram kuposti picha ya hiyo gari na kusindikiza na maneno ya shukrani kwa wale wote ambao wamefanikisha yeye kuweza kupata zawadi hiyo hapo. Na ambacho ameandika amesema, Mwenyezi Mungu azidi kukupa umri mrefu zaidi, uendelee kunishika mkono mdogo wako na wote ambao wanahitaji msaada wako bro, akamention Diamond Platnumz. Shukran sana kwa hili, uliniamini na ukawafanya watu wote waamini ndani ya muziki wangu kuanzia ndani hadi nje ya Tanzania, lakini haya yote yasingewezekana kama zingekosekana baraka za viongozi wangu. Akamention Mkubwa Fella, akamention Babu Tale, Sallam SK, Ricardo Momo na Kame Boy katika kupigania kumsimamisha Maromboso aliyekuwa hajui aelekee wapi na kumfanya kuwa Mbosso wa sasa. Mwenyezi Mungu atawalipia inshallah. Asanteni sana wadau na mashabiki zangu wote mliojitolea kunisapoti kuanzia siku ya kwanza hadi leo hii. Eti na mimi leo naenda kwenye show na gari yangu. Da, tukutane Buriaga Night Club Temeke muda huu. Akamalizia na hashtag ya nipepee, hashtag ya zima feni, hashtag ya WCB for life. Hicho ndio ambacho aliandika Maromboso kupitia Instagram account yake, ambacho kimefanya comments nyingi zimiminike kutoka kwa mashabiki mbalimbali ambao wamemfuatilia kupitia Instagram account yake. Miongoni mwa comments ambazo zinaonekana ni pamoja na ya M7_Platnumz ameandika, nimefungua account zaidi ya 20 humo Instagram ili nijifollow mimi. Sasa kwa nini unaona huruma ukanifollow? Hongera sana Maromboso. Huyu hapa anasema anaitwa Prime Magote ameandika Amen Guda, lakini Abeki Dunda ameandika mpiganaji, lakini Mafaika Pade Pou ameandika da mambo haya. Maisha mbele ameandika mziki unaofanya na hiyo gari ni tofauti bro. Lakini Umi tu ameandika yani muda wote uliofanya kazi ya Moto Band na misho yote ile ulikuwa huna gari. Lakini Yes_Alex amesema da kweli WCB wananyonywa, kama ndo kunyonywa huko na mimi ni nyonyeni. Lakini Solomon ameandika Aslay anasukuma BMW na yupo mwenyewe, wewe unayejiita upo kwenye chama kubwa leo ndo unanunuliwa gari tena Harrier. Alafu baada ya Richard Mavoko kusema WCB mnanyonywa, this is too real. Pole sana kijana, una long way to go. Huyu hapa amesema anaitwa WCB Wasafi amesema you deserve it bro. Lakini Simba wa Morogoro amesema Mavoko utapata tabu sana. Huyu hapa anaitwa Princess na Kimera ameandika baada ya kuambiwa wananyonywa ndo wakapewa magari, mtupostie da. Na huyu mwingine anasema anaitwa Jose Platnumz ameandika Mavoko mtu mzima mwanangu, achana naye yule ni mkongo kwa game ya muziki. Lakini XDA ameandika na wewe unawapa kiki hao, inakubidi utafute management yako mwenyewe dogo, unaweza. V Kaijage ameandika jasho lako wewe usiwe fala, umepewa gari bure, kwa hiyo wewe hapo WCB unapiga lamri tu, haufanyi kazi. Mwenzako Aslay ana BMW kwa jasho lake. Lakini Zaha Memese ameandika sasa ndo utangaze. Lakini Willy Dangote ameandika hii ndo WCB ya unyonyaji na mimi naitaka jamani, ninyonye mpaka akaeka neno kali nipate BMW. God bless you Mbosso, si mashabiki ngari ngari, tupo nyuma yenu team WCB for life. Lakini Asha Manga ameandika nakuja Mbosso, maana nina uhakika wa kurudi home. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimejitokeza chini ya posti ya Maromboso baada ya kutoa shukrani zake kwenye zawadi ambayo amepewa na uongozi wake wa WCB Wasafi kwenye kile ambacho kimeonekana kwamba ni jitihada na kujituma katika kundi hilo tangu aweze kusajiliwa kama mmoja wa wasanii ambaye atakuwa chini ya WCB Wasafi.
Kwa hiyo kwa upande wako una comments gani kwenye hicho ambacho Diamond ameamua kuwabariki wasanii wake gari? Namzungumzia Lava Lava pamoja na Maromboso. Unafikiri walikuwa wanastahili kwa sasa kupatiwa au bado ilikuwa haistahili? So tupia comment yako hapo chini alafu taruka nayo.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.